Na uzima wangu,
Nitakuwa na woga kwa sababu ya nani?
Tuachia pale, tunaweza kukaa. Amina, amina, Daudi anasema Bwana ndiye wokovu wangu, Bwana ni nguvu yangu, Bwana ni uzima wangu, uzima wangu, uzima wangu.
Amina.
Nitakuwa na woga kwa nani? Kila mtu mwenye iko humu naamini iko na uzima. Leo tunazungumzia juu ya uzima. Hebu sema uzima. Ambia jirani yako leo tunasema juu ya uzima. Uzima, uzima, uzima. Amina, amina, amina. Leo tunazungumzia juu ya neno ambayo inaitwa uzima. Kwa Kifaransa wanaita la vie, la vie, la vie, la vie. Uzima, uzima, uzima. Daudi anasema Mungu ndiye uzima wake. Uzima kwanza ni nini? Uzima kwa Kiebrania wanaita zoe. Kwa Kiebrania wenye wali Mkigiriki wanaita zoe. Zoe. Yaani maana ya zoe ni kusema kwamba uzima ni nini? Yani ni kitu, ni kuwa kwa mtu, ha? Kuwa kwa mtu. Kuwa kwa mtu. Yaani gisi mnaona mamuvuma zangu. Mnaona mamuvuma zangu gisi niko natingizika, ninatingizika, niko natingizika. Inaonyesha kwamba nina nini? Uzima. Amina, amina.
Amina.
Inamaanisha mtu mwenye hatingizike analala iko hivi ripe, hana uzima, yeye amefanya nini?
Amekufa.
Yaani kinyume cha uzima ni nini? Ni kifo.
Ndio.
Amina, amina. Sasa leo tuzungumzie juu ya nini?
Amina.
Uzima, uzima, uzima. Kuna uzima wa mwili, hata uzima wa roho. Uzima wa mwili. Kwa mfano, hapa gisi ninasimama, mwili yangu nasikia niko bien, ninaimba oh jina la Yesu, ninakuta kwamba afya yangu iko bien. Pale nina uzima wa nini? Wa mwili. Amina, amina.
Amina.
Sasa uzima wa roho nao unakuwaka, maisha yangu ya kiroho inatembea namna gani? Amina, amina, amina.
Amina.
Uzima ni kama pumzi. Amina. Kitu kenye kiko na pumzi ni kitu kenye kiko na nini? Na uzima. Mfano, tuangalie ile miti yenye iko kule nje, mimea yenye iko kule nje, mkaona ile miti iko inatingizika, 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 iko inatingizika kwa sababu inakuwa na nini? Na uzima. Kama haina uzima, mtaangalia mti inaanza kauka. Mti inaanza kufanya nini? Inaanza kauka. Maana alama ya kukauka ni kuonesha kwamba ile mti haina uzima, yaani imekufa.
Ndio.
Kufa. Amina, amina, amina.
Amina.
Yaani uzima ni nguvu ya kuwa, nguvu ya kuwa, ni nguvu ya kuwa. Uzima ni zawadi pia ya Mungu kwa mtu. Amina, amina.
Amina.
Uzima ni kado yenye Mungu alishakapatia nani? Mwanadamu. Ndio Daudi amesema sasa, Bwana Mungu yeye ndiye uzima Anasema Bwana ndiye uzima wangu.
Wangu.
Yaani uzima haitoki kwa mtu mwingine, uzima inatoka kwa nani?
Ndio.
Kwa Bwana.
Kwa Mungu. Amene.
Kuishi kwangu hakutoki kwa wanadamu, kunatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Bwana. Kama ninapumua leo, hakuna mwanadamu mwenye alinipatiaka pumzi.
Ndio.
Kama leo nina uzima, hakuna mtu mwenye alinipatiaka ile uzima. Ile uzima niliitosha wapi? Kwa Bwana. Daudi anasema Bwana yeye ndiye uzima, yeye ndiye uzima wangu, uzima wangu. Bwana ndiye uzima wangu, Bwana ndiye uzima wangu. Tukisoma kitabu cha Yohane, kamata Yohane 14 mstari wa 6. Bwana Daudi anasema kwamba hakika yeye ndiye Bwana ndiye uzima wake. Yaani kama niko napumua, nyie wote gisi mko kule, nyie wote gisi mko humu, mko nasikia maneno ya Mungu, uzima wenu haiko mwingine. Nakumbuka na tunaimbaga nyimbo, uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi. Amina, amina, amina. Yaani uzima ni Mungu. Kamata pale Jean chapitre 14 6 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Oui.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu yeye ndiye njia kweli Ambo yeye kweli yeye.
na kweli na uzima.
Na uzima.
Maanake kama sie tuko na uzima, ile uzima tumeitosha kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo.
Ndio nini?
Uzima.
Uzima. Amina, amina.
Amina.
Uzima wa kila mwanadamu unatoka kwa Mungu. Aha, msikie sasa. Mtu akuwe mwenye dhambi, asipokuwa mwenye dhambi, akuwe Mkristo, akuwe mpagani, uzima yake mwenye alimpatia ni nani?
Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa inaonyesha vitu vile watu wote wanasema na watenda dhambi nao wiko na uzima ya Mungu. Nao wiko na uzima Lakini kuna tofauti ya kuwa na uzima na kuwa na uzima wa milele. Amina, amina.
Amina.
Kuna watu ambao wanakuwa na uzima lakini hawana uzima wa nini?
Wa milele.
Aha. Amina, amina, amina.
Amina.
Sasa leo tujue kwamba tumeenda kuta kwamba Mungu ndio mwenye amepatia kila mwanadamu yote uzima.
Ndio.
Mwanadamu yoyote ana uzima, uzima ule ameitosha kwa Mungu. Akiwa ni mwenye dhambi ametosha uzima kwa Mungu. Akiwa ni mpagani ametosha uzima wapi?
Kwa Mungu.
Akiwa sijue hata kila kiumbe, kila mtu ametosha uzima wapi?
Kwa Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa sikia nikwambie, Mungu amekupatia uzima yake. Uko napumua pale. Wewe uko napumua pale, uko unanisikia. Mungu ndiye amekupatia ile uzima yake. Ndio maana ninakuwa napatia watu kusei, heshimia uzima yenye Mungu amekupatia. Amina, amina. Amina. Nikwambie, Mungu, heshimia uzima yenye Mungu amekupatia. Wewe mtoto wa Mungu mwenye umefika hapa, Mungu anakupatia pumzi ya bure. Mungu anakupatia pumzi ya bure. Na wewe njoo ule utaanza enda usipo pumzi, Mungu alinipatia pumzi ya bure. Ale wewe njoo ule mubambaraga. Ile uzima unaenda itikiza mubambaraga. Utaona jinsi Mungu yeye peke peke atakuwa na hasira na kupiga bie. Amina, amina.
Amina.
Uzima yako iheshimie. Wakati mtu wa Mungu anakupatia pumzi ya uhai, heshimia ile pumzi.
Ndio.
Unaweza kuwa uko unapumua na ile uzima unaenda mwanga mwa lolo, unamwanga mapombe, unamwanga mabangi, unamwanga nini aina yote ya machafu. Wewe peke peke uko unaharibisha uzima wako. Ila iko problemu ya Mungu tena hiyo. Amina, amina.
Amina.
Haiko problemu ya Mungu.
Ndio.
Ndio tena na mtu mwingine anakunya huko lolo. Mara mua mabega ishaka gonda support mando ashakuwa tu hivi. Iko nakuja anakunya anazania kwamba iko na furahisha, kumbe yeye peke peke iko naharibisha uzima Amina, amina.
wake. Amina.
Heshimia uzima ambayo Mungu amefanya nini?
Anapatia.
Heshimia uzima. Watu mingi wamekatala kuheshimia uzima. Akuwe mpagani, akuwe Mkristo, hata heshimia uzima. Unaenda ona mtu mzima paski amekuta kumwisho ya maisha, amekosa afanye nini? Amekosa kazi, amekuta difficulty ya kabambi mudunia, amekuta tatizo ambayo anakosa afanye nini? Biblia inasema hapa tunaenda kuta watu pamoja penye wanakuwaka vile, mara mwenendo na mtu uzima yake anakata, anachia kakamba pale, anakafunga pale. Ati mie nimefika kumwisho, pardon. Nimefika kumwisho. Anafunga pale kakamba, anakatia hapa mshingo. Unaona? Bonge yeye peke peke anakata uzima yake. Kwa maana nataka niambie nyinyi watoto wa Mungu, usifikake mwa ile Mungu. Wakati ungali naishi, hata tatizo zinakuwa namna gani, heshimia uzima yako.
Ndio.
Biblia inasema kina mwanzo kina mwisho.
Mwisho.
Kila kitu kenye unakuta ni tatizo mu maisha yako, usizanie kwamba utaendeleaka vile. Hapana.
Ndio.
Kenye kiko na mwanzo ni sharti kikuwe na nini?
Mwisho.
Hapana ukamata kama useme hivyo kama mimi ndio nimeona mwisho. Mie nimekosa kazi. Hapana. Kakamba kiko wapi? Kakamba kiko wapi? Mtu mwingine alikuwa anataka jianika kule mumiti. Aisha toroka shenda mbali kwenye watu. Anafunga pale kakamba kumuti, anajatia anaoya kichwa yake hivi. Wakati kuna kazi leba, anasikia sauti kule mumiti. Hakufunga pale yulu bie, pafunge bie, pafunge bie. Sauti. Sana anakaa ingiza kiatu. Sauti inatokea wapi? Amuni pafunge bie. Anaona kama anaogopa. Tena anatia hivi. Funga pale bie ndio itafuata enda mbio mbio mara moja. Mama alitokaka kule haraka akapata kimbia, akakimbia, akakimbia. Basi pardon.
Akose napenda vitu vyenyewe vinakuwa nguvu. Uzima yako iheshimie. Heshimia uzima yako. Amina, amina.
Amina.
Sasa kuna kuwa watu ndiyo uzima imepatiliwa kwa kila mtu. Akuwe mpagani ana uzima, anapumua, anaishi, anatembea. Akuwe Mkristo ana uzima, anatembea, anaishi. Wote wanakuwa na uzima. Lakini msikie sasa, hii uzima inatoka kwa Mungu. Ndio wakati Mungu alisema hivi, aseme mkitabu cha Isaya 9 mstari wa 6, aseme maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na utawala ni juu ya bega yake, atakuwa mwenye ajabu, baba wa salama, atakuwa baba wa milele. Tukisoma kitabu cha Waroma 3:13 nasema kwamba huyu mwenye alikuya amekuya okoa watu wote wenye walikuwa na biko mzambi. Amina, amina, amina. Sasa huyu Yesu wakati amekuya alienda kuta kwamba wanadamu wote wamefungwa katika dhambi, na sasa amekuta kwamba wote walikuwa na wanakufa. Kamsikie, wakati mtu anakufa mara moja unapata ishiriria kuu, hauna tena uzima, hauna tena uzima. Siku unakufa hauna tena nini? Uzima. Uzima yako inaishia pale. Eske watu iko unanifuata kule? Wakati unakufa uzima yako inaishia pale.
Ndio.
Wale wote wa zamani walikuwa wanakufa, mara uzima yako inaishia pale. Aseme shetani, wakati mtu alikuwa anakufa zamani, mara moja shetani anapata ati anakufa, mara moja shetani anapata pia mikono yake mbili, yaani anakukaribisha, aseme kuya kwangu, kuya kwangu, kuya kwangu, kuya kwangu, kuya kwangu. Wote wenye walikufaka vile zamani walikuwa na uzima, ambao wakati wanakufa tu walikuwa uzima yao inaishia pale. Inamaanisha walikuwa wanakufa, hawana tena uzima wa nini? Wa milele. Sasa Yesu ndiye iacha anakuya.
Ndio.
Wakati anakuya, anakuya patia wanadamu uzima wa nini?
Wa milele.
Yohane 3:16. Yohane 3:16. Yohane 3:16. Haraka tena, haraka, haraka, haraka. Ndio.
Yohana 3:16 inasomeka hivi: kwa maana Mungu
Oui. Oui. Kwa maana
alivyopenda ulimwengu
Mungu alivyopenda ulimwengu, ndiyo
hata kutoa mwana wake wa pekee,
akatoa mwana wake wa pekee, ndiyo
ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele.
ili kila mtu akimwamini ule mwana asipotee, lakini yaani mwenye Yesu amekuya, anakuya tafuta kila mwanadamu yoyote mwenye atamuitika. Useme na mie leo ninaitika Yesu, ninakubali Yesu. Yesu anasema unaniitika, hautapotea. Yaani hautapotea, uzima yako haitakuwa na mwisho tena. Utakuwa una uzima wa nini?
Wa milele.
Utakuwa una uzima wa nini? Wa milele.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Jean chapitre 10 verset 15 à 18. Yesu anakuya patia wanadamu sasa uzima wa milele. Yaani uzima wa milele anakuya anatupatia, yaani kama tulikuwa tusema tunakufa tunatoka katika mwili, lakini tunaendelea kuishi. Amina, amina, amina. Hatutaishi ndiye katika mwili, lakini uzima yetu inakuwa tu ya milele. Uzima ya milele, uzima ya milele, uzima wa milele. Inasomeka nini?
Yohana 10 mstari wa 15 inasomeka hivi: sawasawa Baba anavyonijua
Ndio. Ndio.
mimi vile ninajua Baba,
Mimi vile ninajua Baba, ndio.
nami ninatoa uzima wangu
Yesu sasa wakati anakuya patia watu uzima wake, ndio.
kwa ajili ya kondoo.
Ndio.
Na nina kondoo wengine
Na nina kondoo wengine, yaani wa mataifa, ndio.
wasio wa zizi hili,
Ndio, endelea. Chapu chapu.
sharti niwalete vile,
Sharti niwalete vile, ndio.
na watasikia sauti yangu,
Na watasikia sauti yangu, ndio.
na watakuwa kundi moja
Na watakuwa kundi moja.
na mchungaji mmoja.
Endelea.
Hivi Baba ananipenda kwa sababu ninatoa uzima wangu
Kwa sababu ninatoa uzima wangu
ili ni utwae Anayeuondoa kwangu, lakini mimi mwenyewe ninautoa.
Lakini mwenyewe ninautoa, ndio.
Nina uwezo kuutoa na nina uwezo kuutoa tena.
Nina uwezo, ninautoa, nina uwezo tena kufanya kuutoa tena, ndio.
Agizo hili nililipokea kwa Baba yangu.
Agizo hili nimelitoa kwa Baba yangu, ndio.
Yakaingia tena
Amina, amina, amina. Achia pale. Amina. Unasikia Yesu anakuja sasa, analeta uzima yake. Anasema sasa yeye amekuja toa uzima yake kwa wanadamu. Na wakati amekuja itolea wanadamu, ili hawa wanadamu nao wakuwe na uzima ya nini? Ya milele. Sasa tusikie yani maana ya uzima ya milele ni nini? Maana ya uzima ya milele ni kusema ni uzima yenye haina mwanzo na haina yaani uzima wa Mungu.
mwisho,
Amina, amina.
Amina.
Maana ya kusema uzima wa milele ni kusema uzima wa Mungu.
Ndiyo,
Maana Mungu yeye hana mwanzo, hana nini?
na mwisho,
Sasa tunapata. Yaani wakati mtu ameitika Yesu, anaamini Yesu, naye ana ile uzima ya nani?
ndiyo, ya milele,
Sasa tunapata pia.
ndiyo,
Maana ya kusema uzima ya milele ni kusema mtu anakuwa na uzima ya Mungu. Uzima yenye haina mwanzo na haina nini?
mwisho,
Isi Mungu ni wa milele, na wewe mwenye unaamini Yesu unakuwa wa nini?
wa milele,
Wa milele. Eske tunapata kile?
ndiyo,
Aha. Na watakuwa nakuuliza uzima wa milele ni nini? Mimi napenda kwa wakati mtakuweka mapua nyewe wote ni Mungu anafika humu. Akisha kuuliza hata verse upana nataka verse. Ama unakuta pastor yuko anahubiri, anayeamini Yesu ana uzima wa milele. Muulize, uzima wa milele ni nini? Na wewe sasa utakuuliza utasema nini? Utasema uzima wa milele ni uzima wa Mungu, yaani maisha ya Mungu. Mungu gisi ni wa milele, na sisi wanadamu kwa kila mwenye anamwamini anakuwa na ile uzima wa nini?
Wa milele,
La vie de Dieu kwa Kifaransa, c'est la vie de Dieu. La vie de Dieu. La vie qui n'a pas de commencement et la fin. Ile ndio wanaita vie éternelle. Éternelle.
ndiyo,
Milele, milele, lele, lele, lele. Lele, milele. Mwenyewe anaamini Yesu ana uzima wa nini?
wa milele,
Wa milele. Yaani uzima yenye haina mwanzo, haina na nini?
na mwisho.
Amina, amina.
Amina.
Tukamatie pale kitabu cha kwanza. Kitabu cha Waebrania 13:8. Ndio ndio. Hebreo. Waebrania 13:8. Yaani uzima wa milele ni uzima wa Mungu, maisha ya Mungu, uzima wa milele, Mungu wa milele. Jinsi Mungu ni wa milele, anakupatia uzima yake ya milele yenye haina mwanzo, haina mwisho. Waebrania 8:13 inasomeka nini?
Inasemeka hivi: Yesu Kristo ni sawasawa jana, leo na hata milele.
Yesu Kristo yeye ni yule yule jana, leo. Amina, amina.
Amina.
Eske tumepata pale? Yesu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele.
Milele,
Yaani wakati mtu anaamini Yesu naye anakuwa wa jana, leo na hata milele. Na wewe unakuwa na uzima wa nini?
milele, wa milele.
Amina, amina, amina.
Amina.
Wakati unaitika Yesu wa kweli, Yesu wa kweli, isi Yesu yeye ni jana, leo na hata milele, na wewe unakuwa na uzima wa milele.
Milele, ndiyo, ndiyo,
Maana Yesu naye ni wa milele. Yesu ni wa milele. Kwa maana Yesu ndiye Mungu wa kweli.
ndiyo,
Yesu ni wa milele. Mpagani akimwamini naye anakuwa na uzima wa nini?
wa milele, ndiyo,
Wa milele. Ndio maana ninakumbuka Yesu akaambia wamitume muende muwabatize. Kumwisho akasema Yesu akasema hivi, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho. Baki yeye ni wa milele.
milele.
Yohane 6:51. Jean chapitre 6:51. Tuangalie ni uzima wa milele, yani ni maisha ya Mungu, uzima ya Mungu, uzima ya Mungu, uzima yenye haina mwanzo, haina na mwisho. Jean 6:51. Haraka haraka, chap chap. Inasomeka nini?
Inasemeka hivi: mimi ni mkate
Yesu anasema mimi ni mkate wa uzima uliyeshuka toka mbinguni.
wa uzima ulioshuka toka mbinguni.
Ndio.
Kama mtu akikula mkate huu
Kama mtu akikula mkate huu ataishi milele.
atakaa milele milele.
Jacob ndio anasema, sinaambiaga watu wana uzima wa milele.
Hapana.
Mara moja watu wanasema, maana wewe unatambia watu wakuwe. Biblia Yesu anasema mwenye anaitika, yani hapo huko na unakula mwili, yani unaishi maneno yake, unakula maneno yake, utakaa
Milele.
milele. Kamata verse 58 inasomeka nini?
Verse 58 inasomeka hivi: huu ni mkate ulioshuka toka mbinguni,
Mimi ni mkate uliyeshuka toka mbinguni. Aha.
si kama baba zenu walivyokula mana wakakufa.
Ndio walivyokula mana wakakufa.
Yeye mwenye kula mkate huu
Yeye mwenye anakula ile mwili ya Yesu, yaani neno lake, ndio
ataishi milele
ataishi
milele.
Nimekwambia uzima wa milele ni uzima ya Mungu. Kama vile Mungu yeye hana mwanzo hana mwisho, kama vile Mungu yeye ni wa milele, na wewe unapomwamini una uzima wa nini?
Ndiyo, ndiyo, wa milele.
Una uzima wa milele.
Ndiyo, amina.
Amina, amina, amina. Sema yule mwenye anamwamini ana uzima wa milele. Yule mwenye anakubali Yesu ana uzima wa nini? Wa milele. Tukamate kitabu kingine. Nikamatie Jean chapitre 6 pale. Senga, kamata verset 47, 47, 6 47. Inasomeka nini? Haraka haraka, chap chap.
Inasemeka hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi,
Oui. Yesu anasema nini? Ndio kweli kweli nawaambia mimi.
yeye mwenye kuniamini mimi
Yeye mwenye kuniamini mimi Yesu
ana uzima wa milele, wa milele.
ana uzima wa nini? Eske mimi ndio nimesema?
Hapana.
Usikie. Yesu anasema yeye mwenye kuniamini, haseme atakuwaka na uzima wa milele. Anasema ana, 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 ana. C'est l'état présent. Amina, amina, amina. Mwenye kuamini Yesu ana uzima wa nini?
Amina. Wa milele.
Yaani uzima ambao ni ya Mungu. Mungu kisi ni wa milele na wewe unakuwa wa nini? Wa milele. Jean chapitre 10, 10, verset chapitre 10, Yohane 10, Yohane 10, Yohane 10. Siku tutakuwa na katablo, kumbe vyote niko naviandika pale pa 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 pa. Ale Yohane 10, ale vyote ndio vitafika pole pole. Amina, amina, amina.
Amina.
Tuko nazungumzia juu ya uzima ya milele. Yaani mkuwe na ishi wewe mwenye ushaka kiri jinsi Yesu ndio Mungu, umebatizwa kwa jina la Yesu, una uzima wa nini? Wa milele. Ndio maana hata nikuwe mbarabara, hata nikuwe wapi, sina oga ya kusema jinsi mwenye iko na Yesu ana uzima wa, sina oga hata kidogo.
Ndiyo.
Amina, amina, amina. Jean chapitre 10 verset inasomeka nini?
Amina. Verse kumbe.
Verset, verset, verset. 10 verset. Ndio, unasomeka nini?
Verse inasomeka hivi: kondoo zangu wanasikia sauti yangu.
Kondoo za Yesu. Sikia, wakati Yesu aliumbaka hii dunia, yeye anajua deja makondoo zake.
Ndiyo.
Amina, amina, amina. Sisi tuko humu, Yesu deja anajua wenye watafikaka humu.
Amina. Ndiyo.
Sasa mwana mimi si nilikuwa naweza fika humu.
Hapana.
Mungu tu aliniunganisha naye pale na njoo ule semeni ya pili njoo anafika.
Ndiyo.
Ndio Yesu anasema kondoo za Yesu wanasikiaka sauti ya Yesu. Ndio, endelea usome.
Kondoo zangu wanasikia sauti yangu, nami ninawajua,
Na Yesu anasema anawajua,
nao wananifuata.
nao wanamfuata. Endeleza usomi.
Inaendelea hivi: nami
Matie, samahani tena.
ninawapa uzima wa milele,
Nami ninawapa uzima wa milele.
nao hawatapotea hata milele.
Mie ndio nimesema. Msikie, na mie ndio ninasema. Yesu anasema anawapatia uzima wa milele.
Hapana.
Rudilia pale nao.
Nao ninawapa uzima wa milele, nao hawatapotea hata milele.
Ndio, endelea. Yesu anasema hawatapotea hata mi.
Milele.
Yesu ni Mungu, Yesu ni sakulu wangu. Si ni Mungu?
Ndio.
Kama ninapotea nani niko na probleme?
Yesu.
Tuulizane entre nous. Kama Yesu anasema mwenyewe nimemwamini, ninatembea na yeye katika safari. Yesu anasema mwenyewe ananifuata kweli kweli, anatembea na mimi, hatapotea hata mimi.
Milele.
Kama ninapotea probleme ni ya nani? Ni yangu mie mwenye nilifuata Yesu. Amina, amina.
Amina.
Probleme itakuwa ya Yesu. Anasema mwenyewe anakuja kwangu hatapotea hata mimi. Mie mwenye nilipata Yesu ningepotea, probleme haiko yangu, ni ya nani?
Milele.
Ni ya Yesu.
Ndio.
Turudie pale watu wasikie bia.
Turudie pale. Anzia verset 27.
Inaandika hivi: kondoo zangu wanasikia sauti yangu, nami ninawajua,
Kondoo zangu. Na Yesu anasema nami ninawajua na
nao wananifuata,
si ndio wale wanafuata Yesu. Sasa msikie.
nami ninawapa uzima wa milele.
Nani ndio anawapatia wale makondoo? Nani anawapatia uzima wa milele?
Yesu Kristo.
Yesu anawapatia uzima wa milele.
Nao hawatapotea hata milele
Kondoo za Yesu hawatapotea hata mimi.
milele.
Ulizo nini nilikuwa nauliza, ningepotea mimi kondoo ya Yesu, problemu ni ya nani?
Niamulishe Yesu.
Hivyo mnawaza iko reflexion. Amina, amina.
Amina.
Mwenyewe aliamini Yesu hatapotea hata mimi.
Milele.
Haiko Jacob ndio anasema, Yesu ndio anasema dasa propre bouche.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Endeleza usome, hatapotea hata milele ndio.
Wala hakuna mtu atakaye mnyang'anya toka mkono wangu.
Wakati nimekuja kwa Yesu, wewe mbaraka mulozi umekuja kwa Yesu, mnaitika Yesu. Yesu anasema hakuna mwenye atakia na kutosha mu mikono yake. Vedire sie msikinye mama wenye mko kwa papa. Sie tuko mu mikono ya nani?
Ni Yesu Kristo.
Haiko sie ndio tunakamata Yesu, lakini Yesu ndiye anafanya nini?
Ndio anatukamata.
Anatukamata.
Ndio.
Sisi ninakamata hii mikro. Rudia pale watu wasikie, msikie.
Wala hakuna mtu atakayeweza kuwatosha mkononi mwangu.
Hakuna mtu uangalie ile mikro. Yaani Yesu anatukamata pa. Hakuna mtu atakayeweza kuwatosha katika mikono mwenye aliamini Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunataka kuambia kwamba mwenye ameamini Yesu Kristo ana uzima wa nini?
Wa milele.
Ana uzima wa milele.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Yohana wa kwanza 5:13. Eja 5:13. Eja 5:13. Hakuna mtu atakayemtosha katika mikono. Nani atanitosha katika mikono ya Yesu? Nani? Shetani. Shetani. Shetani yote anasema, ale wewe sai, toka mwene mikono ya Yesu. Na Yesu anasema hakuna mtu mwenye atata shetani ulikuya yeye. Wewe mwenye uliamini Yesu, Yesu anakukamata mu mikono yake hivi. Haiko wewe unakamata Yesu. Yesu ndiye anafanya nini? Amina, amina, amina.
Amina.
Eja 5:13 inasomeka nini?
Yohana wa kwanza 5:13 inasomeka hivi: ninawaandikia ninyi wenye kuamini jina la mwana wa Mungu
Ndio. Ninawaandikia ninyi, aseme ninawaandikia ninyi wenye mlishaamini jina la mwana wa Mungu.
maneno haya.
Aseme anaandikia wale wenye waliamini jina la mwana wa Mungu. Paulo mwenye aliamini jina la mwana wa Mungu ni ule mwenye alishabatizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio.
Ninawaandikia ninyi wenye kuamini jina la mwana wa Mungu maneno haya ili mjue ya kuwa
Ndio. Maneno haya ili mjue ya kwamba
muna uzima wa milele.
ule si ni mitume wa Yesu. Mwenye alikuwa anatembea na Petro, alikuwa anatembea na Yesu hivyo wanamuita Yohana. Anawaandikia wale wenye walishakaamini Yesu, wenye walishakabatizwa, walishakatubu, walishakabatizwa kwa jina la Yesu. Yesu anawaandikia, Yohana anawaandikia, ninawaandikia ninyi ya kwamba mjue ya kwamba muna haseme mutakuwaka na mimi nakonfirme maneno ya Yesu kwamba ninawaandikia kwamba muna uzima wa nini?
Wa milele.
Una uzima wa milele.
Ndio.
Sasa kesho yenye tunataka sisi wote tuwaze. Basi nilikuwa nawaambia sisi wote wakati tunakuja humu kila mtu akuwe na reflection, tukuwe na wazo. Nikamatie 11 Jean chapitre 11 verset 25. Ndio Yohana anasema ninawaandikia nyinyi ya kuwa muna uzima wa milele. Ndio.
Yohane 11
Verset 24 25. Ndio.
Ah, kwikala
Jean chapitre 11.
inasomeka hivi:
kwikala huko.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia nini? Akasema nini?
mimi ni ufufuko na uzima.
Yesu anasema mimi ni ufufuko na nini?
Na uzima.
Ndio.
Yeye ambaye ananiamini
Yeye mwenyewe ananiamini
hata anapokufa
hata anapokufa ataishi.
ataishi. Na kila mtu mwenye uzima na kuniamini Na kuniamini mimi hata kufa hata milele.
Na kila mtu mwenye uzima ndio Ndio, hata kufa hata milele. Mwenye kuniamini hata kufa hata mi. Amusikie, mwenye kuamini Yesu hata kufa mi hata mi. Ulizo. Ulizo ndio hii sasa. Kila mtu awazi. Eske watu hawakufake? No, no, tu entre nous, sawa? Yesu anasema mwenye kuniamini hata kufa hata mi.
Leo
Ninapenda Biblia ndio ilikuwa inatuongoza, sawa?
ndio.
Sasa sijui utaenda kuhubiri nasema hakika nawaambia mwenye kuamini Yesu hata kufa. Ndio wanaongea kuuliza. Ndio hawa watu wenye biko morgue sasa hawaya kufa. Utajibiaka nini? Amina, amina.
Amina.
Ninaamini watu kwa mwili wangali wanakufa. Amina, amina. Rudilia verse Yesu anasema nini?
Verse 7 inasomeka hivi.
Verse.
Verse inasomeka hivi. Yesu akamwambia,
Yesu akasema nini?
mimi ni ufufuko na uzima.
Mimi ufufuko na uzima, ndio.
Yeye ambaye ananiamini
Yeye anayeniamini
hata anapokufa
hata anapokufa ataishi.
ataishi. Na kila mtu mwenye uzima
Na kila mtu mwenye uzima maanaye kuniamini mimi
na kuniamini mimi hata kufa hata milele.
hatakufa hata milele. Pale anasema kumwanzo hata anapokufa inamaanisha anaweza kufa. Lakini anasema lakini akikufa ataishi. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana nataka kuambia sie wa Kristo, msikie. Sie wa Kristo tunalalaka. Tunalalaka. Eko Corinthiens 15:13. Sie wa Kristo tunalalaka. Kulala wakati unaona mtu alishalambia, mtukisi mulangazi ya watu tunasema anakufa. Na sie wa Kristo tunasema anafanya nini? Analala.
Korinthe.
15:13. Amina, amina. Sie wa Kristo tunasema ule Mkristo amefanya nini? Analala. Analala. Ukisema amekufa manake vimeishia pale, hana tena uzima wa nini? Wa milele. Corinthiens 15:13. No, chap chap. Ndio, ndio.
Inasomeka hivi: lakini kama hakuna ufufuko wa wafu,
Kama hakuna ufufuko wa wafu,
Kristo hakufufuliwa.
ndio.
Na kama Kristo hakufufuliwa, basi mahubiri yetu ni bure na imani yenu ni bure.
Ndio. Ndio. Endelea.
Ndivyo na sisi tumeonekana kuwa washuhuda wa uongo
Ndio. Ndio, na sisi tumeonekana kuwa washuhuda wa uongo. Ndio.
kwa sababu tulishuhudia Mungu ya kwamba alifufua Kristo, lakini hakumfufua kama ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. Ndio. Hawafufuliwi. Ndio.
Maana kama wafu hawafufuliwi, basi Kristo hakufufuliwa.
Ndio. Endelea.
Na kama Kristo hakufufuliwa, imani yenu ni bure, mungali katika dhambi zenu.
Ndio.
Na wao waliolala
Na wale walio lala, yani unasikia?
katika Kristo
Yaani mtu mwenye alikufa katika Kristo wanasemaka analala katika Kristo. Ndio.
wamepotea.
Wamepo. Eske tunafuata bie? Mnisikie bie. Mwenye Yesu anasema Jean chapitre 11 24 à 25. Yesu anasema yeye mwenye kuniamini hata anapokufa ataishi tena. Sawa? Inamaanisha anaweza kufa. Yeye mulangashi Yesu ya Biblia inasema ana alala. Anafanya nini?
Analala,
Analala. Analala. Ulizo, eske mtu mwenye analala anakufa, anakuwa anakufa? Tuulize maakili zetu. Mwenye analala anakuwa anakufa. Sababu anakuwa anahorota. Eske tunakuwa na tunakufa? Tunaona tunafanya nini? Na
lala,
mtu yoyote mwenye amekuwa kama anakufa katika Kristo anakuwa kama anafanya nini? Na analala.
analala.
Ndio maana wakati mtu analala iko hai. Amina, amina.
Amina.
Iko hai.
Ndio,
Yeye anaishi, yeye iko na uzima, iko hai. Lakini anafanya nini?
analala,
Kulala ni kufanya nini?
Si ni kupumzika? Mtu analala na anapumzika.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana zengine makanisa, tuseme mfano Katolika, au wanaombaka watu wenye wanafanya nini? Wenye walishakufa, wanasema hawaseme wanaishi nao tu biko tu, nao wanaishi nao biko hai. Lakini si Biblia inasema ndio biko hai, lakini wana
Lala,
ndio wako hai, lakini kusia Biblia inasema wanalala.
lala,
Mtu yuko anapumzika. Nipatie mambo, nipatie makuta za rasio di. Iko pale iko usingizi unamsumbua. Biblia inasema yeye anafanya nini?
unalala.
Analala. Apocalypse, Ufunuo 14:13. Ufunuo 14:13. Yeye anakuwa na iko hai lakini analala. Sio bakili wakati tunatoka mwili tunakuwa na tunalala. Tunalala, tunalala. Amina, amina, amina. Ndio wakati mie hapo kwa mfano Mungu ananitosha mwili pani naanguka, usikie unasema, "Oh Baba Jacob, basi tunakuomba, nini na nini?"
Amina.
Ha? Mie ninalala, nilishabaachia vile vyenu kule. Mie ninapumzika, nishalala.
Ndio.
Apocalypse 13, 14:13, 14:13.
Inasemeka hivi, nikasikia sauti toka mbinguni
Nikasikia sauti toka mbinguni ikisema nini?
ikisema, andika, heri wafu wanaokufa
Andika. Heri wafu wanaokufa,
katika Bwana tangu sasa.
heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu ndio,
Sasa ndivyo asema Roho, wapate kupumzika nyuma ya taabu zao.
ndivyo asema Roho. Aha. Ambo, yani watu wanakuwa biko kudunia, wakati wanaenda wanakuwa na wanaenda pumzika kwa tabu.
Wao
Yaani mtu mwenye alikuwa na amekuwa mwili amelala amekufa, anakuwa na ameenda pumu.
zika.
Sasa wakati mtu anaenda tena kusema fulani niombee, pale unataka na mtumikisha tena. Mungu yeye anajua gisi yeye anamulalisha pale. Amina, amina, amina.
Ndio, amina.
Sasa Biblia inasema wale wenye wanalala katika Kristo, yani wenye walikufia katika Yesu Kristo, wanalala, wana uzima wa nini?
Wa milele.
Ngojea siku ya ufufuko. Ndio siku Yesu atakuyaka. Sasa wale wenye wanalala anakuya walamusha, anawalamusha, anawalamusha, anawalamusha. Ndio nasikia kwamba Yesu atakuja kwenye mawingu, tutamulaki mawinguni walio hai na walio. Amina, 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 amina.
Amina.
Sijui kama pale mtu amenisikia. Kama kwa maana ero ya leo ni asenyema. Tunafuatana uzima wa milele ni nini? Lakini usisahau huyu mwenyewe analala, haikumaanisha kwamba amekufa mara mwaka lote. Kisha tunasemaka Butembo, ana uzima wa nini?
Wa milele.
Ana uzima wa milele, lakini analala, anapumzika.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Analala, anapumzika.
Ndio.
Definition ya kwanza nimesema juu ya uzima wa milele, nimesema uzima wa milele ni uzima ya Mungu, yaani jinsi Mungu ni wa milele, na ndivyo mwanadamu akimwamini naye anakuwa na uzima wa nini?
Wa milele.
Definition ya pili, na niko naenda kumaliza. Tukamate uzima wa milele ni kujua Mungu. Amina, amina.
Amina.
Definition ya pili ya uzima wa milele ni kujua Mungu.
Mungu.
Kujua
Mungu.
Jean chapitre 17 verset 3. Yohane 17 mstari wa 3. Kujua Mungu nayo ni uzima wa milele. Amina, amina. Yaani mtu asijisifu, hey, mimi ninajua Mungu, hey, mimi niko na uzima wa milele. Hata unasema uko na uzima wa milele na hujajua Mungu, uko mpagani. Amina, amina.
Amina.
Hata unasema mie niko mio, ninaheshimia Sabato, ninaheshimia nini, ninalipaka vyote, ninalipaka na zaka, ninafanyaka na mafungo. Kama hujajua Mungu wa kweli, nakwambia hauna uzima, uko mpagani.
Ndio.
Jean 17:3 inasemeka nini?
Yohana 17:3 inasemeka hivi, na huu ni uzima wa milele,
Ndio. Oui. Na huu ni uzima wa milele
wakujue wewe Mungu pekee wa kweli,
wa kujua wewe Mungu pekee wa nini?
wa kweli
Yaani uzima wa milele watu wajue Mungu pekee wa na nani?
kweli, na Yesu Kristo ambaye ulimtuma.
Amina, amina.
Amina.
Definition ya pili Uzima wa milele. Yaani mtu akisema wanakuuliza uzima wa milele ni nini? Jean 17:3. Uzima wa milele ni kujua Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo ambaye alimutuma. Sasa tutawajua namuna.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tutawajua sasa namuna gani? Tutawajua namuna gani? Tutawajua namuna gani? Uzima wa milele. Hapa ninasema ni kwa mfano, ninaenda hubiri hapa Mropwe, ninapata mpagani mwenyewe ajue na Yesu, naye anasema ya kweli kweli, ni Mungu niwaambie, kamata Jean chapitre 3 31. 31. Ya chapitre 3 verset 31. Yama ya wewe. Mvua iko nanyesha ibwa. Mumechoka? Mama Charles, ushachoka kule? Tuendelee. Tunakaa video. Tuko naendelea, naomba tunajua donge mie sepiske bo vita ni ya mingi kumie Jacob. Nisikia pastor mwevi anaomba, niko naomba ile kanisa pale uniwacha anja isikuwa isiendelee yake hata pastor. Ule anatutakia nini? Si ashindwe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Onge, muko naomba, tuendelee mbele, mama mkie kwa Yesu, wakaka mkie kwa Yesu. Yeye anapiga magoti, Yesu, ninakuomba washindwe. Yeye ndio ashindwe kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo.
Yaani mie lengo yangu, sipiske watu ambaka nijua, mie napendaka watu watoke njo mu ujinga. Amina, amina.
Amina.
Mwetu nakuwa hapa watu wa mbili. Meka meme watu wenye wanapenda wajue kweli ya Biblia.
Ndio.
Sasa ile ndio lengo yangu.
Ndio.
Amina, amina. Ona mitume walikuwa kwa nombre de 12.
Amina.
12. Wa 12. Biblia inasema waliungana mkono kwa mkono na hakuna mtu aliweza kujiunga nao. Paske walikuwa na wanasimamia kwa kitu kimoja.
Ndio.
Na sisi tukisimama hapa kitu kimoja hakuna mwenye atakia anadunda. Mwingine anakuja anadunda. Viko nakuwa naniita huku mumadeba. Ninaenda kule. Unaenda ona sasa jana tulikuwa kule mudeba watu 16 personnes sur 1. Na Mungu ananipatia neema. Haiko mimi, me Mungu ananijaza. Amina, amina. Sasa wewe utakuwa natoka kwenye utakwenda kuta keko hapa kumekuwa shetani. Mungu anakutia mwetu. Amina, amina.
Amina.
Ndio inasomeka nini? Jean 3:31 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: yeye anayetoka juu ni juu ya yote,
Oui. Yule mwenye alitoka mbinguni ni juu ya yote, ndio.
yeye wa dunia
Yeye wa dunia ni mtu wa dunia, ndio.
ni mtu wa dunia na anasema maneno ya dunia.
Na anasema maneno ya dunia, ndio.
Anayetoka mbinguni
Anayetoka sasa mbinguni, mwenye alitoka mbinguni ni nani?
ni juu ya yote. Yesu Kristo.
Amina, amina. Si pale ndio anasema mwenye alitoka mbinguni ni
Amina. Yote.
juu ya yote. Wengine mwenye iko yulu ya vyote, mwenye iko yulu ya vyote. Maana cho Mungu wewe.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwenye alitoka mbinguni ni juu ya verset 36 inasomeka nini?
Verset 36 inasomeka hivi: anayeamini mwana
Oui. Anayeamini mwana
ana uzima wa milele,
ana uzima wa milele.
na asiyetii mwana hataona uzima.
Asiyetii mwana hataona unini.
Uzima.
Asa tunapenda muile Jean chapitre 17 verset 3 inasemeka kwamba na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu pekee wa na Yesu Kristo ambaye ulimu.
Tuma.
Sasa si wanadamu hatutaweza kujua Mungu sie peke.
Ndio.
Inaomba tupate mtu mwenye atatufundisha kama Mungu ni nani.
Ndio.
Sile ndio kweli.
Ndio.
Si wanadamu hatutaweza kujua tuseme kwa si Mungu ndio hivi. Inaomba selon Biblia tupate mtu mwenye atatufundisha kama Mungu ni
Nani?
Jean chapitre 1 verset 18. Inaomba tupate mtu wa kutufundisha Mungu njoo huyu. Parce que ile verset Jean 17 tuosha sema na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe. Lakini mtu mwenye iko na uzima wa milele ni ule mwenye amejua Mungu kwanza. Aseme wajue Mungu. Wamjue Mungu. Ndio Jean 17:3. Ila pale kwenye utafuti usome.
Inasomeka hivi:
Oui.
Hakuna mtu aliyeona Mungu.
Si Yesu ndio anasema hakuna mtu aliyeona, hakuna mtu aliyeona Mungu wakati wowote.
Mungu.
Ndio
Mwana pekee
mwana pekee.
aliye katika kifua cha Baba,
Oro mwenye tunajua ni nani? Ni Yesu Kristo ndio mwana. Mwana pekee aliye katika kifua cha Mungu, ndio
huyu ndiye alimfunua.
huyu ndiye yeye ndio alikiaka akalikia kudunia akafunua aseme Mungu njoo huyu. Amina, amina. Lakini hakuna mwenye alionaka Mungu wakati wowote.
Amina.
Me mwana pekee yeye ndio alitoka mbinguni akakia akafunua Mungu aseme mwana Mungu njoo huyu. Watu walikuwa na haraka jua Mungu.
Ndiyo,
Watu walikuwa na haraka jua Mungu.
ndiyo.
Mathayo 11:27. Watu walikuwa na haraka jua Mungu hata kidogo. Me mwana mwenye alitoka mbinguni kama mwana, manake yeye leo ndio alikia atatufunulia kama Mungu ni nani. Paske hiyo Biblia inasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee na Yesu ambaye alitumiwa. Sasa leo tutajua ule Mungu pekee, tutajua na ule Yesu ambaye alitumiwa kama ni nani. Paske Biblia inasema uzima wa milele ni kujua Mungu. Tunapenda tujue ule Mungu na tujue kama Yesu Kristo ni nani. Amina, amina, amina.
Amina.
Inasomeka nini? Mathayo chapitre 11 verset 27. Oui.
Inasomeka hivi: nimepewa vitu vyote na Baba yangu,
Yesu anasema nimepewa vitu vyote na Baba yangu. Vedire Yesu amepewa vitu vyote na Baba yake. Ndiyo.
wala hakuna mtu anayejua Mwana
Hakuna mtu anayejua mwana ila Baba.
ila Baba,
Vedire mwenye anajua mwana ni nani? Ni Baba. Ehe.
wala hakuna mtu anayejua Baba
Wala hakuna mtu anayejua Baba.
ila Mwana.
Amina, amina.
Amina.
Mwenye anajua Baba ni nani? Ni mwana. Mwana ndio anajua nani? Baba.
Baba.
Mwenye anajua Baba ni nani? Mwana.
Mwana.
Kama na sisi wanadamu tunapenda kujua Baba, yaani Mungu muumbaji. Kama tunapenda kujua, inaomba tupite kwenye nani? Mwana. Yeye ndio atuoneshe nani?
Baba.
Baba. Amina, amina.
Amina.
Rudilia pale, nasomeka nini frere?
Inasomeka hivi: nimepewa vitu vyote na Baba yangu.
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu. Verset.
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu,
Nimepewa vitu vyote na Baba yangu.
wala hakuna mtu anayejua Mwana
Hakuna mtu anayejua mwana ila Baba.
ila Baba, wala hakuna mtu anayejua Baba
Wala hakuna mtu anayejua Baba.
ila Mwana.
Mwana ndiye anajua nani? Baba. Na si wanadamu kama tunapenda tujue ule Mungu ule Baba, inaomba tupite kwenye mwana. Mwana ndiye atuoneshe nani?
Baba.
Ndiyo, malizia verse.
Inaendelea hivi, naye Mwana anapendeza kumfunulia kwake.
Ndiyo. Naye mwana, yaani mwenye anajua Baba ni mwana, na mwana purukia kuoneshe kama Baba ni nani. Naomba ule mwana ajifunulie kwako, akufunulie aseme Baba si njoo huyu, Mungu si njoo huyu, njoo huyu. Lakini mwenye atatuonesha Mungu yaani ni mwana, yeye peke peke. Amina, amina, amina.
Amina.
Jean chapitre 14 verset 8. Inasemeka nini?
Jean chapitre 14
Verset 8 inasemeka nini?
verset 8.
Oui. Mwana ndio anatuonesha Baba kama ni nani. Ndio.
Inasemeka hivi: Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba
Filipo akamwambia Bwana, mnasikia? Mwenye anatuonesha Baba ni nani?
ni Mwana.
Mwana. Filipo ndio yule anakia kwenye Yesu aseme utuoneshe Baba. Yaani atuoneshe ule Mungu, sawa? Ndio, rudilia pale Filipo ndio.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba,
Filipo akamwambia nini? Utuoneshe Baba, ndio.
basi inatufaa.
Inatufaa, ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia nini? Msikie jibu ya Yesu, basi Yesu atuoneshe Baba kama ni nani. Maana Biblia imesema mwenye anajua Baba ni mwana, na uzima wa milele ni kujua Mungu. Porque tumjue, naomba tupite kwenye Yesu. Yesu ndio atufundishe kama ule Baba ni nani. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi
nimekuwa pamoja nanyi
wakati mrefu na hakunijua Filipo?
wakati mrefu. Amina, amina.
Amina.
Yesu anamuuliza utuoneshe Baba.
Mimi naamini Yesu anasema Baba njoo ule kule. Wale wanasema Baba njoo ule kule fasi fulani. Baba anakaa mbinguni, haiko hapa kudunia. Kisi wengine wanasemaga Yesu haiko Mungu. Mimi Yesu anajibia mimi. Yesu tulipo Yesu anamuuliza tuoneshe Baba. Yesu anajibia ni. Hapana amekuwa. Mimi Yesu anajibia nimekuwa. Ndio mwenye alikuwa nao pale ni nani? Baba.
Yesu Kristo Baba.
Baba. Baba ndio mwenye alikuwa na iko pamoja nao. Amina, amina, amina.
Amina.
Yesu ndio Mungu. Yeye ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine. Amina, amina, amina.
Amina.
Sizania useme Mungu wa Mungu mwingine ndio ule. Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ah, vile hapana. Ya un seul Dieu. Ndio utauliza kumwisho. Amina, amina.
Amina.
Il y a un seul Dieu. Ndio.
Mbona kuko vitu kuko vitu vinanidunda ku eri mwa hivi lakini Yesu njo baba nero ile sama natandika mkitaba mbu Yesu akapanda milimani akaenda kuomba baba naye neno bana niwe tena ina njo baba.
Uliza. Ya ukinywa. Merci beaucoup. Kama Yesu ndio Baba, wakati wanasema alipanda milimani akaenda omba Baba.
Ndio.
Alienda omba tena Baba wa wapi? Si ni question ya bien.
Ndio.
Alinomba hii system ya question réponse tukue na tia mchesomo tu. Pourquoi tukue naelewesha watu sio?
Ndio.
Papa sio ile kosa. Tukue naelewesha watu. Kama Yesu ndio Baba, wanasema hivyo alienda mbinguni, alienda omba. Kamata ile verset dairo murudie mwayo. Luc chapitre 6 verset 12. Tujue kama alikuwa anaomba nani? Itakuwa kia maana kutusaidia.
Luc chapitre 6,
Verset 12.
Inasemeka hivi:
Msikie sasa sie wote ndio.
ilikuwa katika siku zile alikwenda juu ya kilima kuomba,
Ilikuwa katika siku zile alikwenda juu ya kilima kuomba,
akashinda usiku kucha
akishinda usiku kucha. Yesu akiomba nani?
akiomba Mungu. Mungu.
Yesu akiomba nani?
Mungu.
Yesu akiomba nani?
Mungu.
Tite chapitre 2 verset 13. Tuangalie Yesu ni nani na huyu Mungu mwenye alikuwa naomba ni nani? Sawa? Turudie tusaidie frère Nico, sio pale akosa. Okay. Tite 2:13 nasomeka nini?
Tite 2:13.
Aupate Biblia nani ndio? Mimi napendaka mambo ya chapu chapu Mathayo. Tite 2:13 nasomeka nini?
Inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka
Tukitazamia tumaini la baraka, tunapenda tujue ule Mungu mwenye alikuwa naomba, sawa? Tukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa.
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yaani Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Mungu mkubwa ni nani?
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Sasa tuangalie. Na kweli Yesu alikuwa sasa alienda yeye ndio Mungu mkubwa mwokozi wetu Yesu Kristo. Tena alienda omba Mungu. Ule Mungu ni nani? Ndio kwenye niko naendea. Jean chapitre 3 verset 13. Yohane 3:13.
Jean chapitre 3.
Verset 13. Tuangalie kama alikuwa anaomba nani. Ndio. Inasomeka nini? Basi.
Inasomeka hivi.
Ndio.
Verse 13 inasomeka hivi: Na hapana mtu aliyepanda mbinguni
Yesu anasema hapana mtu aliyepanda mbinguni
ila yeye aliyeshuka toka mbinguni,
ila yeye aliyeshuka toka mbinguni, kutoka mbinguni.
ndiye mwana wa watu aliye mbinguni.
Nasikia. Ila yeye, urudie uende polepole kwa frere asikie. Hapana mtu, enda polepole, usome polepole. Ndio.
Na hapana mtu
Huyu ni Yesu niko nasema. Hapana, iko naambia Nikodemo. Hapana mtu aliyepanda mbinguni.
aliyepanda mbinguni
Aliyepanda mbinguni
ila yeye aliyeshuka toka mbinguni,
ila yeye aliyeshuka toka mbinguni,
ndiye mwana wa watu aliye mbinguni.
ndiye Yesu Kristo. Yesu iko nasema pale, yeye peke yake iko nasema, iko naambia Nikodemo, ndiye Yesu Kristo aliye mbinguni. Anajiidentify iko kudunia tena na iko wapi?
Mbinguni.
Ndiye mwana wa watu aliye wapi?
Mbinguni.
Ndiye mwana wa watu aliye wapi? Mbinguni. Yesu iko naambia Nikodemo, na hapana mtu aliyeshuka toka mbinguni, ndiye yeye aliyeshuka toka mbinguni, ndiye mwana wa watu aliye wapi?
Mbinguni. Mbinguni.
Nikodemo anasema Mimi niko kuni mwana wa watu. Tena atialie mbinguni. Haseme mwenye alikuwaka mbinguni, ndio anajiidentify chini tena na yuko wapi? Eske tunafuata kwa?
Ndio.
Kitabu cha Tito kilisema kwamba Yesu Mungu mkubwa ni Mwokozi wetu Yesu Nikamatie Psalm chapitre 139 verset 7.
Kristo.
Zaburi
Zaburi 139 verset 7. Ndio inasomeka nini? 137 verset 7 inasomeka nini? Zaburi 139 verset 7.
verset 7.
Inasomeka hivi:
Ndio tuangalie kama Mungu yuko, kama Mungu anakuweka waye. Ndio.
niende wapi
Daudi anasema niende wapi mbali na roho yako?
mbali na roho yako? Au nikimbie wapi toka uso wako?
Au nikimbie wapi toka uso wako? Anasema niende wapi? Nitajificha wapi? Ndio.
Nikipanda mbinguni, wewe ni kule.
Nikipanda mbinguni, wewe uko kule.
Nikifanya kitanda changu katika Hadesi,
Ndio. Hata katika Hedesi, ndio.
tazama wewe ni kule.
Huko na kule tu. Mbinguni iko kule, hata wapi iko kule, ndio.
Nikitoa mawingo ya asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari,
Ndio. Hata kule kubahari, ndio.
hata kule mkono wako utaniongoza.
Hata kule kwenye bahari kule nako mkono wa Mungu iko tu kule. Wengine wanataka kuambia kwamba Mungu anakuwa nafasi yote. Alikuwa kudunia mumwili ya mwanadamu na iko na wapi? Mbinguni. Kamata msome ingine 103 verset 1.
Tusome saa 3.
103 verset 1 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: bariki Bwana
Sikia, ule ni mtu iko nasema yeye peke. Sikia, ule si ni mtu yeye peke iko nasema. Anasema bariki Bwana e nafsi yangu.
e nafsi yangu.
Mtu iko kwa mwili na roho na nafsi. Sasa huyu ni mtu iko nasema yeye peke. Bariki Bwana e nafsi yangu. Uliza kusema ile nafsi iko wapi? Si yeye ndio ile nafsi. Donge yeye mtu yeye peke peke anajisemako. Anajisemako. Lakini kama unakuta wanasema Yesu alienda omba, Biblia inasema Yesu ndio njia, kweli na uzima. Anakuwa njia kuonesha kwamba mwanadamu kama alikuwa na tatizo aende omba Mungu. Unasikia? Mimi ni ule Mungu tu mmoja.
Ndio.
Unasikia papa? Ule mtu ni Mungu mmoja na njoo mwenyewe iko naenda jimanifeste na anatuachia mfano ya kuiga. Mena ni mtu
Moyo.
hata kwa wakati kama nikujua wakati haita turuhusu, kwa wakati ya Musa, wakati Musa alipandaka juu ya mlima na Mungu akashuka. Kamata pale ile verse tusaidie nayo. Exodus Kutoka 34. Ndiyo itusaidie tuangalie wakati Yesu alikuwa naomba. Tunasema Yesu ndio Mungu. Sasa wakati alikuwa naomba, alikuwa naomba nani? Si ndio pale?
Ndiyo.
Wengine watasema sema bose wanakuwa na tuwaye. Hapana. Si yote hapa tuko navyo. Wa Mungu anasikiaka tu, tunamwambia maandiko. Amina amina. Verse 4 ya 5 inasomeka nini?
Amina. Inasomeka hivi: akachonga mbao mbili
Musa, Mungu anamtuma aende kule kumulima, akachonga mbao mbili, ndio mbao mbili za mawe
za mawe kama zile za kwanza.
kama zile za kwanza, ndio.
Musa akaamka asubuhi mapema,
Musa akaamuka asubuhi mapema
akapanda katika mlima Sinai
akapanda kule kumulima. Mungu alishamwambia aseme asubuhi atapandia kwa asubuhi, sawa?
kama Bwana alivyomwagiza.
Kama vile Mungu alimwambia Musa akapanda kule kumlima asubuhi asubuhi, usikie pale pia.
Akachukua zile mbao mbili za mawe mkononi mwake.
Akachukua zile mbao mbili, ndio
Bwana akashuka katika wingu,
Bwana akashuka katika, msikie sasa, Musa ameshafika pale kumlima, sasa Bwana akashuka katika wingu, sawa? Mungu si anashuka sasa, anafika pale anashuka sasa, ndio
akasimama pamoja naye pale,
akasimama na Musa pale. Bwana akatoka mbingu yake akasimama pale kumlima pamoja na Musa pale, ndio.
akatangaza jina la Bwana.
Sasa wakati Bwana anashuka, yeye peke peke anasimama pale na Musa, Biblia inasema Bwana akatangaza jina la Bwana.
Ulizo, alitangaza jina la Bwana wa wapi? Kuta yeye ndio Bwana. Endelea, watu wasikie. Ndio.
Inaendelea hivi.
Oui.
Bwana akapita mbele yake
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana.
akatangaza, Bwana Mungu anayejaa rehema
Unasikia, yeye peke peke Bwana anatoka mbinguni anaenda tangaza jina la Bwana. Bwana, Bwana Mungu anayejaa rehema yuko pembeni ya Musa. Mungu yeye peke peke jiko nasema ndio, na mwenye neema,
na mwenye neema, si mwepesi kwa hasira,
si mwepesi kwa hasira. Yaani kitu kiliko natafuta pale ni kwamba imagine Mungu ndio ametoka mbinguni anasimama mbele ya Musa, tena yeye ndio anayetangaza jina la Bwana. Ati Bwana, Bwana Mungu mwenye rehema anaye Mungu yeye peke peke nasema, uliza kusema. Sasa ule Bwana ni wa wapi na ule Mungu alikuwa anasema anajaa rehema njoo wa wapi? Yaani iko mtu mmoja alikuwa anapenda ajimanifeste kwa wanadamu. Amina, amina.
Amen.
C'est la même chose avec Jésus. Jésus ndio Mungu mmoja, un seul Dieu. Amina, amina, amina. Nikamatie 1 Corinthiens, 2 Corinthiens chapitre 8 verset 4. Na tuko naenda kufunga somo yetu siku ya leo. 2 Corinthiens 8:4. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Oui.
Wakitusihi sisi na kusi.
Kamata 1 Corinthiens. 1 Corinthiens, 1 Corinthiens. 1 Corinthiens chapitre 1 chapitre 8. Tuangalie kama Yesu ni nani. Ndiyo bro.
Chapitre 8, verset.
Verset 6 inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Ndiyo papa.
Lakini kwetu kuna Mungu mmoja,
Lakini nasikia, lakini sie kwetu hapa hataki sisi hapo kwetu kuna Mungu mmoja, yeye ndiye Baba
yeye Baba, na vitu vyote vimetoka kwake,
na vitu vyote vimetoka kwake, ndiyo,
nasi tunaishi kwake,
nasi tunaishi kwake. Kuna Baba mmoja, vitu vyote vimetoka kwake, sawa? Aha, ndiyo.
na kuna Bwana mmoja
Na kuna Bwana Mungu, ndiyo, Yesu Kristo ndiye Bwana mmoja,
mmoja, Yesu Kristo. Kwa yeye vitu vyote vimekuwa, na sisi kwa yeye.
kwa yeye vitu vyote vimekuwa. Msikie pale kumwanza kusema kwetu kuna Baba mmoja na Bwana mmoja Yesu Kristo, na vitu vyote vimetoka kwake. Sasa tuangalie ule Bwana mmoja njoo nani, turukie tutie pale pwe na kila mtu ajue kama Yesu njoo nani. Yeremia 10:10.
Jérémie 10, 10.
Kwetu kuna Bwana mmoja ndiye Yesu Kristo. Amina, amina. Yeremia 10:10. Tuangalie ule Bwana mmoja. Aseme kuna Bwana mmoja, vitu vyote vimetoka kwake, ndiye Yesu Kristo. Bwana mmoja, sawa? Sasa tuangalie ule Bwana kama njoo nani. Yeremia 10:10 inasomeka nini Yeremia?
Inasomeka hivi: Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Ndiyo. Ambo, yani Bwana yeye ndiye Mungu wa yeye ndiye Mungu wa kweli.
kweli, ndiye Mungu aliye hai,
Ndiye Mungu aliye hai, si Yesu yuko hai.
mfalme wa wafalme wa milele.
Mfalme wa nini? Amina, amina, amina.
Amina.
Tumeenda kuta kwamba kwa Wakorintho anasema, Paulo anasema kwetu kuna Bwana mmoja ndiye Yesu Kristo. Nabii Yeremia anaenda kuafirmia kwamba ule Bwana yeye ndiye Mungu wa kweli na mfalme wa milele.
Milele.
Na jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Amina.
Tumaliza Ezra 5:20.
Ezra 5.
Ezra 5:20. Ndio, basi.
Ezra 5, 20.
Ndio, nasomeka nini?
Inasomeka hivi: Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu
Ndio. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu
amekwisha kuja,
ameshakuja. Sasa ule ni mtume wa Yesu iko nasema mwana wa Mungu alishakuja, ndio.
naye ametupa sisi akili,
Naye ule mwana ameshatupatia sie akili, sie wa Kristo. Ametupatia sie nini? Akili. Ndio.
ili tujue yeye aliye wa kweli,
Ili tujue Mungu aliye wa kweli, ndio.
nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
Na sie wanadamu tuko ndani yake Mungu aliye wa kweli, ndio.
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli
Huyu ndiye Mungu, aseme huyu mwana wake Yesu Kristo, huyu ndiye mwana, ndiye Mungu wa kweli.
na uzima wa milele,
Yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
wa milele.
Yaani ule mwana mwenye Alikuwa kama mwana njoo ule Mungu mmoja tu. Yeye ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
Wa milele.
Amina, amina.
Amina.
Okay, basi.
Tena Samuel wanasema wasi hawezi fika kwa Baba bila kupita kwa Yesu.
Jean chapitre 14 6.
Jean chapitre 14.
Sisi. Lakini tumekuta kule wanasema Mungu wa kweli, ule mwana ndiye Mungu kweli na uzima wa milele.
Wa kweli.
Okay, tusikia anauliza sasa kesho. Mbona mwingine wanasema mtu hawezi fika kwa Baba?
Bila kupita kwake.
Usikie sasa eske verse inasoma vile. Usikie sasa verse ya Biblia kisi inasomeka nini?
Yesu akamwambia,
Yesu akasema ndiyo.
mimi ndimi njia
Yesu akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba
Sawa, achia pale. Yesu anasema mtu hakuji kwa Baba. Yesu aseme hivi, mtu haende kwa Baba. Lakini Yesu iko mbele yao hivi, anasema mie njo njia, kweli na uzima. Usizanie kwamba mtu atakuya kwa Baba, ati mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi. Vedira anataka sema usizanie kwamba wakati tunasema tunaenda kwa Baba, tunakuwa tu tunaenda tu kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu. Mfransa anasema personne ne vient au Père que par moi. Vedira mtu atasema anaenda kwa Baba anakuwa tu niko nakuja kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Rudia pale porque tueleweshana pale bien. Ndio.
Inasomeka hivi: mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Oui. Mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mtu hakuji kwa Baba
Mtu hakuje, hapana mtu aende kwa Baba. Mtu hakuje, veut dire c'est le verbe venir. Mtu hakuje, veut dire usema sana hapana nenda kwa Baba. Yesu anasema mtu hakuje, veut dire usema sana nenda kwa Baba, unakuwa tu unaenda kwa nani? Kwa Yesu. Ndio, mtu hakuje kwa Baba kwa mimi, veut dire yeye ndio nani?
ila kwa mimi.
Baba. Verset 7.
Verse 7 inasomeka hivi:
Sikia sasa porque tupeleweshe bien, ndio.
kama mungalinijua mimi,
Kama mungelinijua mimi Yesu,
mungalijua Baba yangu vile vile.
ungejua pia na Baba vile vile. Yaani mwenye ananijua tu amejua na nani? Baba. Ndio.
Na tangu sasa mnamjua
Na tangu sasa iko naambia wenye wamekuwa nayo. Na tangu sasa, yani kuanzia sasa hivi mmemjua Na wamefanya nani?
na mumemwona. Na mumemwona Baba.
Wameona Wameona Baba wake. Baba njoo mwenye yuko pembeni yao, njoo mwenye yuko mbele yao. Verse 8.
Verse 8 inasomeka hivi: Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, basi inatufaa.
Inasomeka nini? Sasa Filipo akasema, Utuoneshe Baba. Si unaona ile kesho ati Filipo yeye ni Myahudi ati maana huyu ndio Baba. Si tumeona Baba, maana Baba ndio huyu. Filipo anakuwa anampoze kesho ya mwisho. Utuoneshe Baba. Kama Baba atatokea kule na lupandalo, Baba ndio huyu. Kama Baba atatokea kule anavimba, utuoneshe Baba na inatufa. Reponse akajibia nini Yesu?
Yesu akamwambia, Nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
Yesu akamwambia nini? Nimekuwa pamoja nanyi. Haseme Baba amekuwa pamoja nanyi. Mimi Yesu anasema nimekuwa pamoja nanyi. Ndio.
Nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu.
Wakati mrefu ndio.
Haukunijua Filipo?
Hakunijua ndio. Malizia.
Ambao aliniona mimi
Mwenyewe ameona Yesu
ameona Baba.
Unasikia pale? Mwenyewe ameona Yesu ameona nani?
Baba.
Sijui kama nimekusatisfy ne response ndio. Amina, amina. Mwenyewe ameona Yesu ameona nani? Baba. Ukiamini Yesu umeamini Mungu Baba. Yeye ni ndio Mungu Baba. Esaïe J'avais lui amen. Esaïe 9:6. Tumalizie pale akosi.
Isaïe 9.
9:6. Mwenyewe ameona Yesu, Yesu ndio Baba wa mama. Unajua anasema kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sisi tunajua kisi ile baba iko titre. Alikuwa baba, alikuwa mbinguni, yeye ndiye aliumba mbingu na dunia. Alikuwa mwana ule Mungu yeye peke peke akakuja kudunia kama mwana akavala mwili. Watu wakamuona wakasema akose ni mwana wa, akose ni mwana wa. Wakaenda ishia kusema akose ni mwana wa Mungu. Ilikuwa tu mawazo ya watu. Amina, amina, sema Biblia. Ndio, Esaïe 9:6 inasomeka.
Inasomeka hivi. Maana Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
mtoto amezaliwa, ndio tumepewa mtoto mwanamume,
na utawala utakuwa juu ya bega lake.
na utawala utakuwa juu ya bega lake, ndio
Jina lake litaitwa mwenye ajabu,
aseme mwenye atazaliwa atakuwa mwenye ajabu, mwenye shauri.
mwenye shauri, Mungu mwenye uwezo,
Atakuwa mwenye atazaliwa atakuwa Mungu wa nini?
Mwenye uwezo,
Atakuwa daboro Mungu mwenye uwezo, ndio ambo mwenye atazaliwa atakuwa baba wa nini?
Baba ya milele, Wa milele,
Or mwenye azaliwa ni Yesu, maana Yesu ni baba wa nini?
Wa milele.
Maana Yesu ni baba wa milele. Mungu abariki neno lake siku ya leo.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo ndio uzima wa milele.